Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Twende tukaombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka sana. Wakati kama huu tunaomba ushuke kipekee Bwana, utuongoze. Sisi ni watumwa wako tusiokuwa na faida. Bwana tutetee, kwa kuwa wewe ni Mungu. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Maandiko tunakwenda kusoma Zaburi. Tusome Zaburi. Zaburi, kichwa cha somo kinasema, E Bwana, E Mungu, usikilize sala yangu. Je, sala zetu zinasikiwa mbele za Mungu? Sala zetu kweli zinaweza kufika, kwa sababu tunao maadui sana. Na siku zote unapoomba kitu halafu kinakuja kibaya, maana yake ujue kwamba kuna roho fuatilizi ambazo zinafuatilia maisha yetu. Kwa mfano kama madhabahu, kuna watu wameitwa majina ya kiukoo. Kuna watu walirisi majina fulani. Kwa hiyo nakuta yule mwenye jina yule alikufa mwili, lakini roho lile limzimu lipo. Ndio maana yale mamizimu yatawasumbua sana watu wa Mungu, na watu waliookoka wanasumbuliwa sana na hayo mamizimu. Kwa hiyo tunakwenda kusoma hapa hii Zaburi, tukimaliza tutaomba kulingana na muda ambao naona kwenye nani yangu hapa, nachukua muda mchache sana. Kama tutafikia sawa tutaomba, tusipofikia basi. Maandiko nasema hivi: E Mungu, sikiliza sala yangu, wala usijifiche uso, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga, nimelalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananiapia uovu, wanatupia uovu, kwa ghadhabu wananiuzi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu ya mauti inaniangukia. Hofu na tetemeko linanijia, na hofu kubwa inanifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mabawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe, ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. E Bwana, waangamize, uzichafue ndimi zao. Tunaendelea. Maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Mchana na usiku unizunguka kutani mwake. Uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mtaani mwake. Kwa maana aliyetukana si adui, kama sivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye. Ama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, nilijuana nawe sana, tulipendana, tulipeana shauri tangu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Umeona, hawa walitembea pamoja katika nyumba ya Mungu na kwenye mkutano pia, lakini aligeuka kuwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Maadui tunatoka nao ndani ya familia, wengine ni marafiki, maadui. Kwa hiyo maadui, adui wa kwanza anatoka ndani ya familia, adui wa pili ni hawa. Na mchawi hawezi kukuloga asipokuwemo nyumbani mwako anayekujua kiundani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo panapaswa kuomba sana kwa bidii. Naomba kwa bidii na kufunga, maana hakuna jambo lisilowezekana pasipo kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea. Mauti nayo iwapate kwa ghafla, washukao kuzimu angali hai, maana maovu u makaoni mwao na katikati yao. Nami nitamwita Mungu, E Bwana uniokoe. Jioni, asubuhi, uzuhuru, nitalalama na kuanguka, naye atasikia sauti yangu. Ameniokoa nafsi yangu iwe salama, isiaibike, isikaribie mtu, maana washindanao na wanaoshindana nami walikuwa wengi. Mungu utanisikia na utasikia na kujibu, utawasikia na kujibu. Ndiye yeye akaaye tangu milele, mgeuzi ya mambo hayawapati hao. Kwa hiyo hawamchi Mungu, wamenyosha mkono hawazuru waliopatana naye. Ameliarifu agano lake. Kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni upanga wazi. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atautengeneza. Hawatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. E Bwana, nawe e Mungu utawateremsha walifikirie shimo la uharibifu. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukiona jambo haliendi, jua ya kuwa unaye adui, na huyu adui anatoka ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kazana maombi ya kufunga na kuomba. Tena mfungapo sasa tusiwe wanafiki, na tuombapo tusiwe wanafiki. Biblia inatuambia. Yaani umeomba alafu jambo hata jua halijazama umeshaanza tena kutenda dhambi. Unaona sasa? Umefunga, umemaliza mfungo wako wa siku mbili, lakini unafungua tu unaingia kwenye ugomvi. Hayo maombi sio. Sio. Kwa hiyo utajikuta kwamba tunaomba, tuna vita watu wa Mungu, tuna vita watakatifu wa Mungu, tuna vita wateule wa Mungu. Unaweza usiamini, lakini ngoja nikwambie, iko vita ya ajabu sana. Vita katika ulimwengu wa roho, tuna vita wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe sio mtu wa kutoboa, yani kufanikiwa, ndani ya familia huku wako waganga, iko miungu ya mababu na mabibi, lazima ujue kuomba namna ya kushindana na yule adui mpaka uhakikishe kwamba umechukua risiti ya ushindi. Huyu amekwambia si yule nani tulitembea naye, hata kwenye mkutano tulikuwa naye, lakini ndo amegeuka kwa adui yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo watu unakuta analia, mimi mbona mimi kile, mbona mimi sipokei, mbona mimi natenda mema, mbona mimi silipwi mazuri. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Iko madhabahu ndani ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna madhabahu, na hiyo madhabahu ndio inakufunga wewe. Huwezi kuelewana na mtu hata siku hii. Jamani, kuna madhabahu zingine hazina upendo kabisa. Yaani mtu atapambana, atapambana, atapambana kuonesha upendo, lakini atadidimizwa tu. Kuna madhabahu zingine zina hasira. Kuna madhabahu zingine zina ugomvi. E Mungu, usikilize sala yangu. Kuna madhabahu zingine si watu wa kufanikiwa. Kuna madhabahu zingine baba alikufa ana wanawake 20 na ile dhambi inaota kwa watoto. Kila mtoto na watoto 20, ana wanawake 20, wanaume 20. Ni madhabahu. Kuna madhabahu zingine kwao ni waganga. Hata kama ameokoka, mambo ya uganga yako ndani. Hiyo ni madhabahu. Mpaka ujue kuivunja madhabahu. Kama hujajua, ndugu yangu, shida iko. Shida iko. Na ukae karibu na Mungu, useme na Mungu. Kama hujui kuomba, kutana na watu ambao wanaomba, wanahubiri utakatifu, wanajua jinsi ya kuomba. Uwezo ukaukata mti ukauacha, ukang'oa tu ile shina, kakafanana kama limetoka shina, lakini ndani bado iko mizizi. Iko mizizi. Sasa hiyo mizizi ndo ya kuchipua. Penya mpaka ndani ya familia walichokitumikia. Penya mpaka juu ya maneno waliokwisha kuyatambika. Penya mpaka kwa waganga waliokuwa wakimiliki miungu ya mababu na mabibi. Penya mpaka babu alikuwa anamiliki nini. Penya mpaka maneno aliyokuwa anayatamka. Upenye mpaka kwenye uchimbuko la baba na mama na chimbuko la bibi. Hiyo madhabahu ukiangusha, mtu wa Mungu utakuja kuniambia. Na iangushwe hivi hivi. Mwambie Mungu, nifundishe kuomba. Mimi naona mambo hayaendi. Upendo, uvumilivu, subira, sijui uaminifu, nyenyekevu, hekima vinatupaswa sana watu wa Mungu. Usioneshe hekima ya kibinadamu. Hekima ya Mungu haiko ndani yako. Yaani kuna watu wengine jamani, ukimuona ananyenyekea unasema si mtu wa Mungu ndo huyu jamani. Kumbe ana hekima tu ya kibinadamu. Anafikiri na hiyo hekima huenda Mungu anahesabia haki. Iko hekima ya Mungu. Acha hii ya kujinyenyekesha mbele za watu. Yaani kuna watu wengine watu yani ananyenyekea lakini matendo yake ni machafu. Yaani kwa wanadamu anataka ajionyeshe hivyo hivyo. Mwingine ana hekima ya usoni tu, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali. Hiyo madhabahu itakukosesha mbingu mama. Hiyo madhabahu, mtu wa Mungu, itakukosesha mbingu. Tuitafute ile tutafute chanzo huku. Yaani ukishagundua huku ndani ya chimbuko huku, hao wengine hawakutishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijua kuipiga hiyo madhabahu ya kwao, ya kwako, ukajua kuivuruga mikataba yao, mawasiliano yao, sadaka zao, matambiko yao, mazindiko yao. Ndugu yangu, hizi haya mengine haya unakamata kama unavyokamata sisimizi, naondoa tu. Yaani umtenganisha adui na hawa maadui wa mtaani. Yaani adui anatoka ndani ya familia. Na watu wa Mungu mara nyingi Tunapokuwa tunaombea watu, unaomba